Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Uchaguzi huwa tuna taratibu zetu sisi za kufanya uchaguzi. Taasisi hizi haziruhusiwi kuingiliwa kufanya uchaguzi. Serikali haina mamlaka ya kutufanyia sisi uchaguzi. Ni kwa mujibu wa katiba ya nchi, ambayo katiba hiyo inazikasimisha katiba za kijamii, katiba ya kimachinga, na ndio maana katiba ya muungano wa machinga imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Ili usajiliwe Wizara ya Mambo ya Ndani, lazima vyombo vya usalama vikuchunguze, viwachunguze kama mnastahili kupewa usajili. Lakini katika hili wametuletea uchaguzi, wanatulazimisha. Ina maana kwamba wanataka kutuletea watu ambao hawatokani na wamachinga. Kwa hiyo sisi sasa tunaona hivi, wakija kufanya uchaguzi wao sisi hatutashiriki. Na tunaomba Mheshimiwa mkuu wa nchi Rais Samia Suluhu Hassan atueleze, tunaomba atusaidie kama aliwaagiza mkuu wa wilaya kuja kutufanyia uchaguzi au alimwagiza mkuu wa wilaya aje atupange na atuwekee miundombinu. Tunaomba amkataze. Hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Na fomu wamezileta hapa, wanatoa fomu shilingi 20,000. Huo ni aina fulani ya upigaji.
Sisi uchaguzi utafanyika tu, huwezi ukaongoza kwa amani kama watu wako wana njaa. Hilo ndo jambo la muhimu, kwa sababu ni kweli watachaguliwa na wengine kwa awamu. Hata huko tulipokuwa tulikuwa tuna uongozi wetu. Nitamshangaa hata atakayeenda kuchukua fomu wakati tuna njaa. Njaa hii tulionayo kwa kweli, Mheshimiwa Rais, mimi naomba tu nimalizie hili swala. Waangalie hawa viongozi wako wa chini, maelekezo uliowapa, wapangeni wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga. Lakini wao wanachokitumia ni kutupeleka maeneo ambayo hamna watu.
Wateja wanaotoka nje hatuna, tumebaki sisi wenyewe tunauziana. Je, sisi tutakwenda wapi? Baada ya miezi mitatu ijayo hapa ili soko litakuwa limekwisha, kwa sababu sio kwamba tunakwenda sehemu nyingine, mitaji itakuwa imekwisha. Mheshimiwa Rais, mimi ninachomuomba kwa siku ya leo, asikie vilio vyetu sisi wamama na watu wote, machinga wote waliokuwemo hapa. Tunaomba miundombinu. Tumeshaahidiwa uongo sana na tunalishwa maneno, hatuoni utekelezaji katika eneo hili tangia viongozi wameanza kufika hapa. Viongozi wakubwa wamefika, na mara ya mwisho tumeambiwa hamtaniona tena kama hatutatekeleza. Lakini mpaka dakika hii leo ni siku ya tatu, hatujaona chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ombi letu kwa Mheshimiwa Rais atusikilize, alichukulie kama swala lake, aangalie kwamba tunadhalilika.
Tukaomba tuboreshe miundombinu kwenye eneo hili ili watu wafike maeneo haya. Nadhani wewe mwandishi wa habari ni shahidi, angalia maeneo yalivyokuwa ni majaruba. Unaona miundombinu ile ambayo sisi na serikali tuliahidiana, sisi upande wetu tumetekeleza, serikali wao hawajatekeleza. Kwenye 100% tuliyoahidiana, wao wametekeleza 20%, sisi tumetekeleza 100%. Ile barabara ya kupitisha haisi imewekwa kwenye mfumo wa siasa. Wale wa Igoma wanang'ang'ana barabara ipelekwe kule, unaona. Baada ya kwamba ndio barabara hii waungane serikali ya Nyamagana iwe kitu kimoja, hii barabara ipitishe haisi kupeleka kule. Diwani wa Igoma naye amegoma.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.